Gumbwa, kilichonileta hapa kwenu nimekuja kukupa taarifa moja tu. Ukaribu wako wewe na Malkia hautakiwi kwenye hiki kijiji. Na nakusihi tu, naomba uache mara moja.
Kwani we ni nani? Na umenijuaje mimi?
Gumbwa, mimi ni mimi, mimi ni kijiji, alafu tena mimi ni wewe.
Wewe ni mimi?
Malkia wa kijiji, Malkia wa kijiji.
Komoni.
Dadu.
Kaka, kuna taarifa mbaya sana juu yako.
Taarifa mbaya?
Ndiyo, kuna taarifa mbaya sana. Wanakijiji wako wanahama, wanahamia kijiji chetu, na ni kwa sababu ya ukame. Hakuna chakula, hakuna mvua, na wewe mfalme hujali. Nini tatizo kaka?
Dada, nalitambua hilo na mimi mwenyewe napitia wakati mgumu sana, na kama unavyojua hili swala la mizimu, lakini kwa sababu wewe umekuja, naona tutakuwa pamoja ili tulijadili hili. Linanipa wakati mgumu sana sana, wanakijiji wangu wa Itumbi wanateseka.
Kaka, pole sana. Ngoja kwanza nimwone Malkia na watoto, alafu tutakaa tutayaongea.
Komoni.
Bado.
Mama,
Niambie mwanangu.
kuna taarifa nazisikia hapa kijijini na sio taarifa nzuri. Hivi ni kweli
Taarifa? Taarifa gani?
unatoka na Gumbwa? Mama, naomba ujaribu kwa makini sana, na ninaomba hizi taarifa zisio za kweli, iwe tu ni uvumi wa wanakijiji, maana sitaki kuamini kama ni taarifa za kweli, na ninaomba isiwe kweli.
Ni kweli binti yangu, hizo ni taarifa tu, ni uvumi unaoendelea kwenye kijiji hiki, wala hazina ukweli wowote.
Sikiliza mama, nafikiri unafahamu hizi taarifa kama zikamfikia baba haitakuwa kitu kizuri. Narudia tena, naomba ujaribu kuwa makini, alafu ukumbuke tu kitu kimoja, hichi kitu akikuchafui tu wewe, unatuchafua mpaka na sisi. Kwa naomba ujaribu kuwa makini, na kikubwa zaidi, chunga baba asisikie hizi taarifa.
Ni kweli binti yangu, tujitahidi hizi taarifa zisimfikie mfalme. Nakuamini sana.
Sawa? Mimi nafikiri ilipo juu yako zaidi, naomba utafute namna ya kulifanya hili jambo liishie juu kwa juu. Unajua nakupenda.
Asante binti yangu.
Homoni.
Tatu. Habari za siku?
Nzuri Daudi, habari za hapa?
Nzuri, umependeza.
Asante, umependeza pia Daudi.
Nashukuru. Winnie, umekuja tena kwenye kijiji chetu?
Ndiyo, nimekuja. Kuna matatizo kidogo ya kifamilia.
Kwani kwa mfalme kuna matatizo?
Ndiyo, ni matatizo tu ya kifamilia. Achana nayo.
Winnie, si unakumbuka kwamba wewe ndio sababu ya mimi kumuoa Mama Gumbwa?
Najua Daudi, lakini usahau tu.
Tasahau vipi Winnie, wakati huo ulikuwa ndani ya moyo wangu na bado uko ndani ya moyo wangu.
Daudi, si unajua tulishakuwa watu wazima. Haya mambo tuachie vijana wa Itumbi, mimi tayari mke wa mtu.
Sawa, najua, lakini mimi Mama Gumbwa alishakufa na mimi ni mpweke. Nakuhitaji Winnie.
Daudi, hebu achana nayo bwana. Tutaongea baadaye, sawa?
Winnie.
Komoni.
Dadu. Gumbwa, ulijua kwamba hatutojua? Hichi kijiji hakina siri. Unakwenda kudhalilika sasa.
Sijaelewa. Unamaanisha nini?
Hakuna asiyejua katika kijiji hichi kama natoka na Malkia kimapenzi.
Mzee Amani, hili swala halina ukweli wowote. Mimi sitoki na Malkia wala sijawahi kusubutu kutoka na Malkia. Huenda mimi ni mtu mwenye matunda, ndio maana siishi kupigwa mawe. Unajua hapa kijijini, kwa sababu umejua mimi niko busy sana na mambo yangu, wameamua kuanza kunitafutia sababu. Lakini namheshimu sana mfalme wangu na namheshimu sana malkia wangu. Hayo maneno hayana ukweli wowote, wananisingizia.
Ah, tunakusingizia. Ngoja mvua inyeshe uone panapovuja.
Mzee Amani, isha kwa changamoto.
Kwani wewe ni nani?
Mimi ni mimi. Mimi ni kijiji. Mimi ni wewe.
Wewe ni mimi? Na kwa nini umeamua kunichagua mimi?
Nimekuchagua wewe kwa sababu ni kijana mdogo, mwelewa, lakini pia mwenye weledi. Na ndio maana nikaamua kuwa wewe.
Lakini hiki ulichokifanya kwangu kinapelekea kwa wanakijiji kuniogopa. Wanahisi mimi sio mtu wa kawaida.
Nisikilize. Kutokuwa mtu wa kawaida sio shida. Lengo na mazumuni ni kutaka kukikomboa kijiji chetu cha Itumbi, kukitoa kwenye matatizo ya mvua, ukame, lakini pia na njaa ambayo imetawala kwenye hiki kijiji. Nginja nginja hiyo inayofuata tunapoteana. Na Usiogope kuhusu wewe kuogopwa na wanakijiji wa kijiji chetu. Cha msingi ni kwamba siku moja utaibuka kuwa jasiri, shujaa na mtu muhimu kwenye kijiji chetu. Usijali kuhusu wanakijiji wengine kukuogopa. Unachotakiwa utambue, lazima tuikomboe Itumbi yetu, na wewe ni mmoja kati ya wakombozi wa Itumbi yetu. Angalia kule.
Komoni.
Dadu. Mzee.
Naam.
Nashukuru nimekutana na wewe hapa, maana huu mguu ulikuwa unakuja kwako. Kuna uvumi unaendelea hapa kijijini baba.
Uvumi?
Ndiyo.
Uvumi gani?
Ni taarifa ambazo zinasemekana mamangu anatoka na mwanao Gumbwa.
Gumbwa?
Ndiyo, mwanao Gumbwa. Na nimekuja hapa unithibitishie wewe, maana inasemekana wewe ndio uliwaona.
Binti mfalme, hizi habari si za kweli kabisa. Huu utakuwa ni uzushi.
Basi nakushukuru kama taarifa hizi si za kweli, maana nilikuwa nakuja kupata udhibitisho kutoka kwako.
Komoni.
Dadu.
Mfalme wangu, unaruhusu vipi ili jambo kuendelea kutokea? Unaruhusu binti yako kupenda?
Mganga Ndele, nimezipata taarifa binti yangu aliniletea, lakini nimemkatalia katu katu na nimemfokea vikali na nikamfukuza pia.
Mfalme wangu, hakikisha hili jambo unalisimamia kinaga ubaga, maana ukiruhusu litokee kijiji chetu kitaendelea kuwa na hali mbaya sana.
Mganga Ndele, unajua mila na desturi ya kijiji chetu. Binti ya kifarume akipenda, lazima familia itoke iende ikaongee na familia ya kiume. Haijatokea hiyo na bado, na hatuwezi kufanya hivyo.
Amambo gavala uolo uolo mfalme.
Komoni.
Dadu. Inuka ndugu yangu Kobero.
Naomba kuenda.
Kuna jambo nataka tuzungumze. Kobero, mbona una wasiwasi?
Hamna, hamna, hamna.
Kuna sehemu nataka nikutume.
Binti ambaye anautesa moyo wa mtoto wa kiume wa mfalme. Nakuamini sana.
Sawa, sawa mwana mfalme. Jambo ukiongea wewe mwe, mimi nikatae nani? Sawa.
Ya kupasa uende kwenye kaya ya kina Diana. Diana anautesa sana moyo wangu. Katumie njia yoyote ile Kobelo, Diana awe wangu. Na ukifanikisha hilo jambo, kuna zawadi kubwa sana ambayo itakuwa mbele ya macho yako mawili.
Haina shida mtoto wa mfalme. Mimi Kobelo mtu mashuhuri sana hapa kijijini. Hakuna kiumbe ambacho kinaweza kikanipinga kwenye maswala ya ushuhuri wangu. Nimechangamka Kobelo. Nikutoe wasiwasi. Hiyo kazi umeifikisha mahala pake. Nitaifanya na nitahakikisha lazima awe kwenye himaya yako. Mwana mfalme. Na mimi kuna kijambo changu naomba unisaidie nikilikamilisha lako.
Jambo gani?
Pale kwenye himaya yenu. Na mimi kuna kabinti kangu. Naomba kama nitatekeleza lako na mimi unisaidie niweze kuwa naye.
Kama kuna binti utakuwa umempenda kutoka kwenye kaya ya Mfalme Zugo, huyo umempata. Lakini asije akawa dada yangu.
Naomba nikushike mkono mwana mfalme. Hiyo kazi imeisha mwana mfalme.
Kobelo.
Nitakumaliza wewe.
Gumbo ndugu yangu, kuna kaupepo kabaya kanavuma hapa kijijini, na hako kaupepo kabaya kanaongelea habari zako. Habari zenyewe zinazungumzia wewe na Malkia, mke wa mfalme.
Hapana Abduli, mimi wananisingizia. Hakuna chochote kinachoendelea kati yangu mimi na Malkia.
Lakini sina uhakika sana kama wanakusingizia, japokuwa mimi sina uhakika zaidi, ila kama ni kweli ndugu yangu, achana na mambo, yatakuletea matatizo makubwa sana hapa kijijini.
Kwani Abduli, wewe ni nani aliyekuambia hayo maneno?
Komoni.
Dadu.
Aya ndugu yangu, tutaonana baadaye. Ngoja mimi niende shamba, tutaonana jioni jioni.
Gumbo, unajua kuna taarifa zinasambaa hapa kijijini?
Nimeshajua unachotaka kusema. Unaweza ukaenda.
Keli, nimekuja hapa kwenye malango yako kukusihi kitu kimoja tu. Mpango mlionao wewe na mganga Ndele, naomba uuache mara moja. Acha kutumika na mganga Ndele, Keli. Marehemu baba yako alikuwa ni mtu mzuri sana kwenye hiki kijiji na aliyafanya mengi sana aliyo mema. Sasa angalia, usije ukawa tofauti.
Mtoto wa kiume huwa analisi wanaume wa baba yake. Hivyo basi, acha kutumika na mganga Ndele, na endapo ukaendelea utapata matatizo makubwa sana, wewe pamoja na familia yako wote mtaingia kwenye matatizo makubwa sana, kwa sababu mipango yenu inaharibu kijiji chetu cha Itumbi.
Kwani wewe ni nani?
Keli, mimi ni mimi, mimi ni kijiji na mimi ni wewe.
Wewe ni mimi?
Malkia wa kijiji, Malkia wa kijiji, Malkia wa kijiji, Malkia wa kijiji. Malkia wa kijiji,